Sifa nyingine ya tatu ya hawa watu ni kwamba anasema wamenunuliwa katika nchi na kwamba hawajatiwa unajisi pamoja na wanawake. Hii pia ni pointi ya muhimu. Unajua maandiko yanaposema mwanamke ni neno la ishara, mahali limetumika kumaanisha mwanamke kweli, lakini hapa katika Ufunuo limetumika kumaanisha kanisa. Kanisa linamaanisha mwanamke katika maandiko matakatifu anamaanisha kanisa la Mungu. Unaweza ukasoma mwanamke au mahali pengine anasema mwanamwali, anamaanisha kanisa la Mungu. Unaposoma Mathayo sura 25 unaona kisa cha wanawali 10. Lile ni kanisa la Mungu lililokuwa linamsubiri, lakini baadaye likasinzia. Baadaye wanakuja kusikia kwamba bwana harusi anakuja, ndipo wanakurupuka. Linawakilisha mwanamke, wale wanawali waliwakilisha kanisa la Mungu. Lakini pia unaposoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 11 aya ya 2, neno la Mungu linasemaje? Anasema kwamba lakini nachelea, aya ya 2, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Yaani ule uhusiano, kile kitendo cha Paulo kuhubiri Injili kwa Wakorintho, anasema kwamba ilikuwa ni kama kuwaposa, kutaka wawe na uhusiano na Kristo. Kwa hiyo Kristo anasimama kama mume, kanisa linasimama kama mwanamke. Kwa hiyo tunapoona habari ya watu ambao hawakutiwa unajisi na wanawake, linamaanisha ambao hawakutiwa unajisi na makanisa maovu, makanisa yaliyoasi, kwa sababu hakuna unajisi katika kanisa la Mungu. Unaposoma kitabu cha Yeremia sura ya 3, unaona pia Mungu akilinganisha uhusiano wake na taifa la Israeli kama uhusiano wa mume na mke. Unaenda mpaka sura ya 4 pale. Kwa hiyo hapa wanaposema kwamba hawakutiwa unajisi na wanawake, tafsiri yake ni kwamba hawakushiriki mafundisho mapotovu na imani ya makanisa yaliyoasi. Biblia inalitambua kanisa moja la kweli, Waefeso 4:5, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Hawa wanawake ni wataje kwa kifupi. Katika Ufunuo sura ya 12 tunampata mwanamke wa kwanza, na huyu mwanamke ni safi. Tunaambiwa kwamba Ufunuo sura ya 12 hapa tunampata mwanamke wa kwanza ambao ni ishara ya kanisa safi. Ufunuo 12:1. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Huyu ni mwanamke safi. Lakini unapokuja kitabu cha Ufunuo sura ya 17 unapata mwanamke wa pili, mwanamke mchafu, kahaba, ambaye anaitwa Babeli. Ufunuo sura ya 17 aya ya kwanza. Akaja mmoja wale malaika saba mwenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Hili ni kanisa lenye sapoti ya watu wengi. Lakini unaposogea katika aya ya 3 anasema ya kwamba akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Huyu mnyama amezungumzwa kwenye Ufunuo 13. Huyu mnyama amezungumzwa kwenye Danieli sura ya 7 na Ufunuo sura ya 12. Katika 17:5 anasema na katika kipaji cha uso wake. Kumbuka ishu ni kipaji cha uso wake. Watu wa Mungu wamewekwa jina la Bwana katika vipaji vya nyuso zao. Huyu mwanamke naye kwenye kipaji cha uso wake ana jina limeandikwa hivi: Siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Hili ni kanisa chafu, kanisa asi lililopotoka kutoka katika misingi ya kweli ya neno la Mungu. Lakini haliko peke yake, liko na mabinti, mama wa makahaba, lina mabinti wake wengine. Na tulijifunza katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba huyu mwanamke anayetajwa hapa ni kanisa asi la Roman Catholic kama mfumo, siongelei mtu mmoja mmoja. Unaposoma kitabu cha Yohana sura ya 10 aya ya 16, Yohana sura ya 10 aya ya 16, neno la Mungu linasemaje? Yohana sura ya 10 aya ya 16 anasema hivi neno la Mungu, anasema na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao pia imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako na kundi mmoja na mchungaji mmoja. Leo kuna makundi mengi, kuna wachungaji mengi wengi. Hawa wanaongea hiki, hawa wanaongea hii. Huyu anasema kila, lakini kila mtu anasema kwamba yeye anaiamini Biblia. Wakati utafika ambapo kweli itadhihirishwa wazi. Anasema atawakusanya kutoka huko kote, kisha kutakuwako na kundi moja na mchungaji mmoja. Kwa hiyo tunapotaja Ufunuo sura ya 17 kama kanisa la Roman Catholic, kimsingi tunataja mfumo, hatutaji wale wanaoabudu humo ndani, kwa sababu huu mfumo hauna mpango wa kubadilika au kutubia, lakini watu wa Mungu waliopo ndani yake wataisikia kweli na watabadilishwa. Ni swala la muda tu, ni swala la muda. Na hata unaposoma kitabu cha Ufunuo sura ya 18, Ufunuo sura ya 18 aya ya 4 anasema, Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Huyu mwanamke ameshaandikiwa hukumu, lakini watu wa Mungu waliopo humu ndani wanapewa wito kwamba tokeni kwake, msishiriki dhambi zake, ili msipokee mapigo yake. Lakini ikiwa watu wa Mungu watakataa wasisikie huu wito, basi Mungu hatakuwa na chaguo zaidi ya kuwapa adhabu pamoja katika wakati ambao watakuwa wanamwangamiza huyu mwanamke.